Kwa sisi wapenda soka, watu ambao tumechagua burudani ya mpira wa miguu kuwa sehemu ya maisha yetu, basi kuna baadhi ya jezi ambazo tunazipenda au tukizitazama au tukizikumbuka huwa zinatuletea namna fulani hivi ya furaha na kujihisi ile hali ya furaha furaha katika maisha yetu ya kila siku. Achana na Ansu Fati au Marcus Rashford, huko nyuma kulikuwa na miamba ambayo ilikuwa inavaa jezi nambari 10, alafu wakiingia kwenye kipute cha 120 pale shughuli unaiona. Mtu kama Zinedine Zidane, mchezaji wa taifa la Ufaransa, lakini pia amechezea vilabu kama Real Madrid. Mtu kama Lionel Messi Rapulga ana historia kubwa katika maisha ya mpira wa miguu. Huwezi ukataja wachezaji bora wa muda wote watatu au wawili ukaacha jina la Lapulga. Mtu kama Francesco Totti ana historia kubwa kabisa kuwahi kutokea katika nchi ya Italia pamoja na klabu yake ya AC Roma ambako ndiko amecheza mpaka maisha yake ya soka yametamatia hapo. Lakini pia mtu kama Pele, mchezaji mkubwa wa Brazil ambaye ana historia kede kede, wote tunamjua. Lakini pia kuna mtu anaitwa Wayne Rooney, mchezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika klabu ya Manchester United kwa sababu ndiye kinara wa mabao kuwahi kutokea tangu klabu ya Manchester United inaanzishwa, anaongoza kwa hivi sasa. Lakini hiyo yote ni kwa sababu jezi nambari 10 inawafanya wakiwa uwanjani wanacheza mpira mtamu na wanakuwa vizuri, mchezo unanoga kabisa. Nikwambie, hii ni episodi ya 10 ya UniSoka. Umekaa hapo, umesimama hapo, unatembea barabarani, upo kwenye gari, upo darasani, uko wapi, unaitazama episodi ya 10 ya UniSoka kupitia SAUT Digital. Hii hapa ni UniSoka. Mimi naitwa Clement Robert, lakini anayenifanya anazungumza na kuonekana vizuri, rangi zinafanya vizuri, location ni nzuri, anaitwa Jerome Robert. Leo nimekuja na kitu gani? Kwa siku ya leo kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie, labda nikurudishe nyuma kidogo pale kwa Madiba. Mwaka 2010 kulikuwa na fainali za kombe la dunia, na miongoni mwa michezo ambayo ilibeba hisia za watu wengi ulikuwa ni mchezo wa Uruguay, kina Luis Suarez, Diego Forlan, lakini walikuwa wanacheza na kina Stefan Appiah, Asamoah Gyan. Kwenye ule mchezo wa Afrika nyoyo zetu zilisononeka sana baada ya Asamoah Gyan kukosa mkwaju wa penalty, alipiga besela ya juu, ngoma ikaenda huko, alafu tukashindwa kuendelea. Tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Ijumaa mapema kabisa, kulifanyika draw ya kuchagua zile timu. Okay, tayari umeshafudhu, umechaguliwa kwenda kushiriki mashindano ya kombe la dunia Qatar. Utakutana na nani? Basi magrupu yakachakataliwa pale, wakawekwa hawa na hawa, watu na watu wakachanganishwa. Mwisho wa siku kwenye kila kundi tukapata timu 4-4. Sasa mimi sitaki kuzungumzia makundi yote kwa sababu UniSoka inaweza ikawa ni ya siku nzima au wiki nzima tukawa tunaangaliana tu UniSoka. Kuna kundi la H ama tunaweza tukasema ni group H. Hapa imekutana miamba ya soka. Kuna timu ya taifa ya Ureno ambao wameingia kisebusebu na kiroho papo. Bruno Fernandes mabao yake aliyosaidia Ureno kuweza kuingia katika fainali za kombe la dunia. Lakini ukiachana na Ureno kuna Uruguay, timu ambayo ina Luis Suarez mnyama, lakini kuna watu kama kina Diego Forlan, Facundo Pellistri na vitu kama hizo. Lakini ukiachana na hao kuna timu nyingine ambayo ni Ghana. Sasa Ghana wamerudi tena kombe la dunia, na baada ya kurudi tena kombe la dunia wanakwenda kukutana na Uruguay. Ukiachana na hivyo pia lakini kuna Korea ya Kusini ambao nao pia wataungana na hizi timu tatu kukamilisha timu nne katika kundi moja. Mimi nataka nizungumze na wanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Je, katika kundi hili la kifo nani anatoka? Timu ya taifa ya Ghana italipiza kisasi chake? Timu ya taifa ya Ghana itaweza kuifanya vibaya timu ya taifa ya Uruguay? Baki hapo kwa sababu mimi nakwenda kuzungumza na wanafunzi wa chuo hiki cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Lakini pia baada ya hapa tunamtafuta mtu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchambuzi, masuala ya mpira wa miguu, atuambie yeye anatazamaje hili kundi. Ni kweli linastahili kuwa kundi la kifo? Ni kweli Ghana ataweza kurudisha ubabe, ataweza kurudisha kisasi kwa Uruguay? Baki hapo. Naitwa Clement Robert, nyuma ya kamera ni Jerome Robert. Hii ni UniSoka ya SAUT Digital. Kwetu sisi wapenzi wa soka, linapokuja kombe la dunia huwa tuna furaha sana kwa sababu ni miaka minne mpaka miaka minne. Kwa hiyo ni uhai mrefu huo. Kama Mwenyezi Mungu anakuruzuku afya njema na maisha marefu, basi ndio unashuhudia makombe ya dunia mengi zaidi. Lakini kuna wengine ambao walitamani kuliona kombe la dunia la mwaka huu 2020, ilhali bado sote hatujalifikia, lakini tuna matumaini kwamba tutafika.
Niko na wadau wanazuoni kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kampasi ya Mwanza. Wao wako hapa kwa ajili ya kutoa mitazamo yao kuhusiana na kundi moja tu, kundi H, katika yale makundi ambayo yanaenda kukutanisha zile klabu zote 32 katika michuano ya kombe la dunia. Kundi H linamkutanisha Ureno, kundi H linamkutanisha Uruguay, kundi H linamkutanisha Ghana, lakini pia humu ndani yupo Korea ya Kusini. Mimi ninavyolitazama ile kundi ni kama la kifo hivi, lakini sijui mambo vipi brother? Kama kawaida. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Frank Kisanga.
Frank Kisanga. Unasoma kozi gani hapa?
Mimi niko Baeni mwaka wa tatu.
Biology mwaka wa tatu. Kundi H ni kundi la kifo?
Kwangu mimi niliona ni kundi ambalo ni jepesi sana.
Ni kundi jepesi.
Kundi jepesi sana kwa sababu kwa timu kama Ghana na South Korea kwangu naona haziwezi kutia competition kwenye hizi timu mbili kubwa, kwa sababu ukiangalia timu kama Ghana kwanza imefuzu kwa taabu. Hii Ghana sio ile tunaifahamu ambayo inaenda kwenye kombe la dunia kama zile Ghana nyingine. Ghana kwanza wachezaji wake wa sasa hivi ina wachezaji kama kina Patel, na wachezaji sio wengi sana wazuri kama wale wa Ghana ambao tulikuwa tunaifahamu kipindi kile, kuna Muntari, kuna Asamoah Gyan. Umeweza kuiona hata kwenye AFCON haijafanya vizuri sana. Na kwenye kombe la dunia bila kusahau Ghana umeweza kuiona imefuzu kwenye kombe la dunia kwa sare, si ndio? Goli la ugenini. Kwa hiyo kwa mimi Ghana naona haiwezi kuchukua pointi hata moja kwenye hizi timu kubwa, labda kwenye game ambayo ni ya South Korea ambayo anaweza akipambana anaweza akatoa sare na huenda akafungwa kabisa na asipate, yani chupu chupu, yani anaweza asipate chochote.
Chupu chupu yani. Brother, wewe unakubali kwamba Ghana na Korea ya Kusini hawaendi popote kama anavyosema?
Hapana, mimi sikubaliani, kwa sababu kwa upande wangu naona kwanza mechi ya Ghana na Uruguay itakuwa kama ni mechi ya kisasi, kwa sababu tunakumbuka kwenye robo fainali, kuna robo fainali mwaka na naamini mwaka kuna 2010 kwa Madiba, timu ya Ghana ilitolewa na timu ya Uruguay kutokana na tunasema kama ni forgery iliyofanyika na Suarez.
2010 kwa Madiba pale
Luis Suarez alishika mpira ambao tayari kama umeshaingia kwenye nyavuni umeshaingia.
nyavuni
Kwa hiyo pale baada ya Ghana kutinga kwenye nusu fainali ikawa tena ndo akatoka sasa. Lakini tunaona kwamba ile sasa watakuwa wamepania kama kulipa kisasi sasa.
kisasi.
Kwa hiyo ni mechi, ni kundi mimi kwangu naona litakuwa na ushindani sana. Kwanza tukiangalia ni timu ambazo zimebalance kidogo uwezo wao kwa namna fulani zimebalance.
Kwa hiyo nani na nani wanaenda pale?
Mimi kwa nafasi kubwa sana nitampa wa kwanza, nitampa Uruguay, lakini pia nitakuja kumpa na Ureno, nitampa nafasi kubwa kutokana na uzoefu wake.
Ureno na wewe unasemaje?
Kwa mtazamo wangu mimi,
Namba 1 nani, namba 2 nani kwenye ile kundi?
Ghana atashikilia nafasi ya mwisho atashikilia nafasi ya mwisho akifuatiwa na South Korea, alafu pale namba 2 atakuwa ni Uruguay, namba 3, namba 1 atakuwa ni Ureno yenyewe. Kwa nini Ureno?
Kwa nini Ureno namba 1?
Ureno kwanza sasa hivi na vijana lulu. Unajua vijana lulu?
Kina Bruno Fernandes, Bernardo Silva.
Kuna Bruno Fernandes pale Man City. Kuna mchezaji kama Cristiano Ronaldo, sawa? Kuna mchezaji kama Joao Felix. Kwa hiyo unapokuwa unazungumzia Ureno, japo imeingia kwa playoff kwenye kucheza na timu ambayo inaweza ikamsumbua Ureno kwa sasa hivi, naona japo imeingia kwa playoff, unaweza kuona Ureno hata kwenye Euro, ile michuano ya Euro iliingia kwa kama best loser, lakini walitoa ubingwa. Na hii timu za Uruguay ya sasa hivi sio zile Uruguay tulikuwa tunazijua, japo kwenye ile group competition Uruguay anajua kabisa mtu ambaye atamsumbua ni Ureno, na Ureno hawezi kukubali kufungwa na Uruguay. Hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo kwenye timu za Afrika umesema Ghana atalipa kisasi, lakini kwenye zile timu tano za Afrika tunaizungumzia Tunisia, Morocco, Ghana na Senegal, ipi ambayo itakwenda mbali zaidi?
Kwa upande wangu mimi nampa nafasi kubwa, nitampa nafasi kubwa Ghana mwenyewe, nampa nafasi kubwa kutokana na uzoefu wake mkubwa na wa michuano ile. Lakini kwa upande wa Senegal, kama ataongeza userious kweli wa mechi wa michuano kama alivyoonyesha kwenye AFCON, anaweza akafika mbali kutokana na kundi lake. Nature ya kundi lake, kwa tukiangalia kundi la Ghana, kwa upande wangu naona kama ni timu ambayo iliwazidi sana uwezo wenzao, ni kama ni moja hivi. Lakini ukiangalia kama si ndio hapo na kina Katari. Ukiangalia kama kina Katari na wengine wengine wale ni timu
Katari yupo kundi A.
Kwa hiyo
Ghana nani Senegal ipo.
kundi A.
Senegal pia yupo kundi A na Qatar.
Ukiangalia Senegal na Katari, ukiangalia Senegal ana nafasi kubwa kwenye lile kundi la kupita.
Lakini mimi Senegal ana kazi kubwa sana ya kufanya. Nisiwadanganye, kwenye timu ambayo kidogo Naona ina ubora ni Senegal. Yaani lakini kutokana na nature ya kundi, unaweza ukamwangalia kuna mtu pale kwenye kundi A anaitwa Ecuador. Ecuador ametoka sare na Argentina kwenye mechi ya kufuzu kombe la dunia, sare ya 1-1. Ecuador anafika robo finali na anafika finali ya Copa America. Sawa? Na kuna mchezaji wao anaitwa Vegas. Amekuwa mfungaji bora mara nyingi sana. Kwa hiyo unavyoangalia timu kama Ecuador ni timu ambayo kwanza inaweza katia competition sana, na Senegal kumfunga Ecuador anatakiwa kufanya kazi kubwa sana ya ziada. Na yeye sio Ecuador tu ambaye atamtia Senegal upinzani.
Timu gani sasa? Timu gani
Kuna timu nyingine pale kwenye kundi A ambayo ni timu gani? Ambayo ni kubwa tena ni timu gani?
Tukirejea kwenye kundi H na makundi mengine sasa, to sum up, timu gani ya Afrika ambayo wewe unaishabikia kubwa nambari moja
Kwa timu kubwa naishabikia mimi.
kwenye kombe la dunia la mwaka huu?
Kwenye timu kubwa, kwanza timu nyingi za Afrika haziwezi kufanya vizuri. Especially timu ambayo inaweza ikafanya vizuri
Angalau kidogo ambayo ukienda bandaumiza ndio utakuwa unaipa support yako.
angalau kidogo nitakuwa naipa support yangu mimi ni Senegal, lakini ifanye kazi kubwa kumfunga either Ecuador au timu nyingine ambayo ni giant pale kwenye kundi A. Timu gani ile? Nahisi ni timu gani kubwa kabisa, kwa sababu mimi na imani kundi ambalo Senegal yupo anatakiwa kufunga vigogo wawili walioko mbele yake kabla ya kumwangalia Kotara, yani aliyoko mwenyeji huyu Qatar.
Qatar. Maana mjadala unakuwa mrefu sana. Kundi H ndiyo kundi ambalo litaleta burudani kubwa, ni mashabiki lakini pia ni wanazuoni kutoka katika chuo hiki cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Wao wanatoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo wanaona makundi ya pale. Mimi nawaacha na maoni yao kama vilivyo. Naitwa Clement Robert, hii hapa ni UniSoka. Bado naendelea kuzungumza na wanafunzi kutoka hapa katika chuo cha Mtakatifu Agustino. Nitazungumza na wengine maana hawa wanataka waniweke hapa mpaka muda niumalize hapa hapa UniSoka. Utajiri mkubwa katika maisha haya ni utajiri wa mawazo, kwa sababu ukiwa na mawazo mapana unaweza ukafanya vitu vikubwa mpaka mtu akitazama hivi anasema like, huyu alianzaje, aliwezaje kufanya hivi? Lakini utajiri wa pesa huwa una kikomo chake, pesa zinaisha. Nipo katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, wana utajiri mkubwa wa mawazo kwa sababu kuna wanafunzi wengi ambao wako hapa kwa ajili ya kuchukua elimu kwa shahada, masters na vitu kama hivyo. Kuna mwanafunzi hapa. Habari yako brother?
Salama salama.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Rodrick Sandra Biliatu.
Nani?
Rodrick.
Rodrick sana nani? Nilifananisha na wale wachezaji wa Croatia kina Luka Modric, Mario Mandzukic na vitu kama hivyo. Unasoma taaluma gani hapa?
Inachukua sheria mwaka wa kwanza.
Sheria mwaka wangapi? Sheria mwaka wa kwanza. Kuna draw ya kombe la dunia imefanyika tarehe mosi siku ya Ijumaa, ilikuwa mapema kabisa. Kundi kubwa ambalo mimi kwangu nalitazama kundi la kifo ni kundi H ambalo kuna Ureno, kuna Uruguay, kuna Ghana, lakini pia kuna Korea ya Kusini. Kwako wewe unalitazamaje? Ni la kifo vile vile kama mimi ninavyoliona?
Ni kweli ni la kifo, maana ukiangalia Uruguay ni yuko vizuri, ukiangalia Ureno yuko vizuri somehow na Korea Kusini, lakini ukiangalia sana sana hizo timu mbili kati ya Uruguay na Ureno ndio wako vizuri. Na mimi ninavyoona katika timu ambayo itafaulu hapo kwenye hiyo kundi, japo ni ligumu, Ureno ana advantage kubwa ya kutoka kwenye hilo kundi kwa sababu ana wachezaji wazuri kama Cristiano Ronaldo, na unaona katika makundi amepita vizuri tu, ametoka kwenye hatua moja akavuka pengine, na Ronaldo amekuwa ni mchango mkubwa.
Katika kombe la dunia la mwaka 2010 nchini Afrika ya Kusini, robo fainali ilimkutanisha Uruguay na Ghana. Ghana alipoteza ule mchezo, pengine unaweza ukasema haikuwa bahati au ni uzembe wao wenyewe. Asamoah Gyan aligongesha mwamba, alafu Uruguay wakaenda wakaitoa Ghana kwenye matuta. Ghana ataweza kulipiza kisasi?
Naam, Ghana anaweza akafanya hivyo, lakini ukiangalia kwenye consistency ya sasa hivi Uruguay na Ghana, tunaona Uruguay ndio yuko vizuri zaidi. Japo Ghana naye anakuja vizuri, siwezi kukataa kwamba anaweza akafanya mabadiliko. Mpira ni una matukio mengi ya. Kwa mimi ninavyoona Uruguay anaweza akafanya jambo zaidi ya lile alilofanya, lakini pia Ghana kwa sasa hivi pia ana nafasi hiyo, kama atakuwa ametengeneza kikosi chake vizuri, basi anaweza akafanya mabadiliko, lakini akiwa anaendelea vile vile na wachezaji wake ni wale wale, bila kama hawana moyo wa kutamani kufika mbali, basi tunaweza tukaona matokeo ni yale yale, kutokana na Uruguay tunavyomjua sisi amejipanga vizuri na yuko vizuri pia.
Kwa hiyo wakati wao wanakimbizana viwanjani huko Qatar, sisi ambao tunabaki kibongobongo hapa tukiingia bandaumiza tunaenda kushabikia timu ipi kati ya zile tano za Afrika? Kuna Kameruni, kuna hiyo Ghana, kuna Tunisia, kuna akina Senegal pale. Sisi tunashabikia timu ipi?
Mtu anaweza kaenda tu na timu ambayo yeye mwenyewe.
Nazungumzia wewe yani.
Mimi hapa. Kwa mimi huwa ni mshabiki wa Senegal kutokana na Sadio Mane.
Sadio Mane, wewe ni mpenzi wa Liverpool au?
Yeah, ni mpenzi wa Liverpool.
Kwa hiyo ingekuwepo Senegal, ingekuwepo na Misri, wewe ungeenda wapi? Maana Misri kuna Mohamed Salah pale.
Ndio, na kutokana na matokeo ya juzi yenyewe kati ya Senegal na Misri, ningejua tu kwamba mimi ningebaki Senegal.
Kwa hiyo ni lazima mmoja angebaki, mmoja angeenda.
Lazima tu mmoja basi haina shida.
Basi haina noma mzee. Ni mwanafunzi wa kitivo cha sheria katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kampasi ya Mwanza. Yeye anasema Katari pakishaanza kutimuka vumbi, kombe la dunia likishaanza tayari kuchezeka, basi ataibeba moja kwa moja Senegal kwa sababu ni mpenzi kindakindaki na mchezaji wa Liverpool Sadio Mane ambaye anabeba vizuri kabisa bendera ya Senegali na anafanya Wasenegali wanafurahia maisha kwa sababu ameweza kuibeba timu hiyo kuipeleka katika kombe la dunia kwa kuwatoa kina Mohamed Salah katika hatua za mtoano tulipokuwa tunatafuta timu tano za kwenda kutuwakilisha katika michuano ya kombe la dunia nchini Qatar. Mimi naitwa Clement Robert, nyuma ya kamera ni Jerome Robert, yuko na wasaidizi wawili wanawake leo wanamsaidia, ndiyo maana naonekana vizuri tofauti na siku zingine zote ambazo huwa unanitazama kila siku. Baki hapo, hii ni UniSoka. Mara nyingi timu zinapofanya vizuri huwa tunapeleka pongezi nyingi, pongezi kubwa kwa wachezaji. Utasikia mchezaji fulani anaupiga mwingi siku hizi, mchezaji fulani ndio anafanya timu fulani inafanya vizuri. Yani huwa tunawasifia kina Cristiano, huwa tunawasifia kina La Pulga, huwa tunawasifia kina Luka Modric, tunawasifia kina Eden Hazard. Lakini mara nyingi mchango wa kocha baadaye kabisa ndio tunakuja ku acknowledge, yani ndio unakuja kusema lakini bwana kocha wao yule ni mzuri. Unajua kuna kipindi fulani hivi Manchester United walipokuwa na Sir Alex Ferguson walisema yani pale Manchester United hata pasipokuwa na kocha wale wachezaji kina Wayne Rooney, kina Carlos Tevez, Cristiano Ronaldo wanaweza wakacheza bila kocha. Lakini siku hizi wanatambua mchango wa kocha, wanasema jamani, Sir Alex Ferguson kama inawezekana si arudi, tuna vitu kama hizo. Kwa hiyo makocha wana namna kubwa au wana play role kubwa katika timu mpaka inafanya vizuri. Lakini nikwambie tu kwamba kama unategemea timu yako iende kwenye mashindano ya kombe la dunia ikiwa na kocha yeyote wa kigeni utafeli, kwa sababu tangu kuanzishwa kwa michuano ya kombe la dunia hakuna timu ambayo imebeba ubingwa wa dunia ikiwa na kocha wa kigeni. Yaani kama Tanzania mna mpango wa kwenda kubeba kombe la dunia, mimi sio mtabiri tambitambi, lakini nazungumza hivi kwa sababu ndiyo rekodi zinaonyesha hivyo. Hakuna timu ambayo imewahi kubeba kombe la dunia ikiwa na kocha ambaye sio mzawa. Kwa hiyo Watanzania, kama tuna mpango kwenda kubeba kombe la dunia, basi tutafute kocha mzawa. Rudi kwenye timu ya taifa ya Ufaransa alivyobeba kombe la dunia, Didier Deschamps ndiye alikuwa kocha wao mzawa wa pale. Rudi kwenye rekodi ya kombe la dunia waliobeba timu ya taifa ya Ujerumani, Joachim Low ndiyo mzawa wa pale. Kwa hiyo zunguka kwenye michuano ya kombe la dunia lote. Sasa mimi sijui Qatar kinachokwenda sasa hivi kutokea, bado wazawa wataendelea kutamba au tutaendelea kuona makocha ambao wa kigeni, au tutaona sasa hivi makocha wa kigeni wakiwa wanapindua meza kibabe, alafu timu ya taifa ambayo inashiriki michuano ya kombe la dunia itachukua ubingwa ikiwa na kocha ambaye sio mzawa.
Kuhusiana na Group H kufuzu kombe la dunia 2022, kuna asilimia kubwa sana na kuna uwepo mkubwa wa timu ambazo ni nzuri kwenye kundi hili. Uwepo wa timu kama Ureno, uwepo wa timu kama Uruguay, uwepo wa timu kama Ghana pamoja na South Korea inaonyesha kwamba inachanganya mabara tofauti ambayo yana ushindani wa kutosha. Sasa hivi kwa Afrika tunaona kwamba timu mbalimbali ambazo zinaingia kwenye ushindani zimekuwa zinafanya vizuri hata kwenye rank ya FIFA pia. Kwa hiyo kwenye hili kundi kuna uwepo kwanza wa timu nzuri, lakini ni ipi ambayo naweza nikasema ana nafasi kubwa sana kwenye hili kundi? Tukiangalia kwa timu ya taifa ya Ureno hasa sana ndo ambaye kuna wachezaji ambao wataitwa kwenye hiki kikosi na inaonekana kwamba kwenye haya mashindano ndio kipindi chao cha mwisho. Mtu kama Bruno Fernandes, mtu kama Cristiano Ronaldo, lakini hata Bernardo Silva ni watu ambao wanaonekana ndio wanaenda kumaliza kombe lao la dunia la mwisho. Kwa hiyo watatamani wafanye kitu ili kuonyesha dunia kwamba wao hawapo pale kwa bahati mbaya. Kwa hiyo inawezekana kwenye hili kundi wakatoa changamoto kutokana na key players ambao wapo kwenye kikosi cha timu ambazo ni kubwa. Lakini hata kwa Ghana ambao mpaka hivi sasa wana wachezaji wazuri sana ambao wanafanya vizuri kwenye soka hapa barani Afrika, lakini hata duniani. Mtu kama Thomas Partey ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye klabu ya Arsenal. Kwa hiyo uwepo wake kwenye kikosi cha Timu ya taifa ya Ghana inaonyesha kwamba tayari ataongeza kitu. Lakini kwa Uruguay kwa miaka ya hivi karibuni wamekuwa ni washindani wakubwa. Angalia tangu kombe la dunia la mwaka 2018, 14 wamekuwa wanaingia kwenye mashindano lakini hawatoki kinyonge. Kwa hiyo inakupa sababu ya kuona kwamba hata Uruguay pia ni mtu ambaye ni mshindani. South Korea 2018 alifanya vizuri, alimfunga Ujerumani huyu kwenye kombe la dunia pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo utaona kwamba kwenye haya mashindano anaingia akiwa anajua nini ambacho anakifuata. Uwepo wa generation ambayo mpaka hivi sasa inafanya vizuri. Ukiangalia generation kama ya Son ambaye yuko kwenye klabu ya Tottenham anafanya vizuri sana, lakini wana bwana mdogo ambaye yupo kwenye klabu ya Wolves anafanya vizuri. Fenerbahce kuna mchezaji ambaye anatoka South Korea anafanya vizuri sana. Kwa hiyo wana generation ambayo inaamini wataenda kutoa ushindani kwenye hili kundi. Hakika ukijaribu kulipanga kwa kuzingatia viwango vya FIFA utaona kuna timu ambazo zitakuja kama underdog, lakini kiuhalisia wa uwanjani hakuna ambaye ni underdog, kwa sababu hata South Korea amepambana, hata Ghana amepambana. Angalia anamtoa Nigeria, anafuzu kuelekea katika hatua ya kombe la dunia. Kwa hiyo tuseme kwamba kuna hali ambayo tutaweza kushuhudia kwenye hili kundi, na ni kitu ambacho pekee kitaweza kuonyesha kwamba kwenye haya mashindano ya kombe la dunia timu zinazokuwa zinashiriki hazifuzu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo bad enough kwa kundi hili ni kuwekwa kwa timu kama Ureno, kwa sababu Ureno ni timu ambayo imejipapatua ama imejitafsiri kinamna yake kwenye mashindano ya kombe la dunia. Anashiriki mara 8 lakini anafanya vizuri katika hili kombe la dunia katika ushiriki wake wote. Ghana 2010 walicheza na Ureno. Pengine labda hii inaweza ikatoa chachu kubwa ya kutazamisha ulimwengu kwamba ule mchezo ambayo Ghana anaondoshwa kupitia mikwaju ya penalty ilikuwa Ghana ndio ambaye anastahili. Pengine labda ile penalty ya Gyan Asamoah ilikuwa ni penalty ambayo ingeenda kutoa majibu, lakini bahati mbaya alivyokosa basi ikafanya timu ya taifa ya Ghana kuondoshwa. Lakini kwenye hii raundi ya 2022 pengine inaweza ikawa ni raundi tofauti kwa sababu ya uwepo wa generation tofauti. Kipindi kile Ureno walikuwa na wachezaji tofauti, lakini pia kwa Ghana wachezaji tofauti. Unajua Ghana mpaka hivi sasa tangu 2010 ni watu ambao kama vile walikata tamaa kutokana na yale mashindano ya pale Afrika Kusini ya kombe la dunia kutofuzu, kutofika mbali, na maanisha kwenye hatua ya fainali, kutokana na generation ambayo waliitengeneza ikaja ikapotea haraka sana machoni pa watu. Angalia ambao wachezaji ambao walikuwepo kama kina Derek Boateng, ukienda kule katika eneo la ushambuliaji kulikuwa kuna kaka yake Asamoah, alikuwa anaitwa Asamoah pia Asamoah, lakini kulikuwa kuna Asamoah mwenyewe Gyan ambao walikuwepo kwenye timu ya taifa ya Ghana. Lakini hata kocha wao Rajevo pia naye ameondoka hivi sasa kwenye kikosi cha Ghana. Kwa hiyo wamebadilisha mifumo mingi sana ama wachezaji wengi sana wamepita kwenye ile timu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinaenda kukutanisha mastaa wapya tena. Mtu kama Thomas Partey kipindi kile hakuwepo kwenye kombe la dunia 2010. Kwa hiyo wanaenda kukutana sasa hivi generation ambayo Ghana wameitengeneza mpya kwa ajili ya kuingia kwenye competition. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ambayo pengine tukaushuhudia mchezo ambao umekosa ladha ya mwaka 2010 kutokana na generation kubadilika. Ingawa chochote kinaweza kikatokea na chochote kinaweza kikabadilika kulingana na namna ambavyo wataingia kwenye mchezo wenyewe pamoja na mashindano kwa ujumla. Kwa hiyo tuseme kwamba kwenye namna ya kuipima mizania ya mchezo kati ya Ghana na Ureno, cha kwanza nimeongelea kuhusiana na mabadiliko ambayo yametokea ya kizazi cha soka, lakini kingine kinaweza kikatokana na hali ya ushindani wa kimabara. Unajua sasa hivi Ureno ni nchi ambayo imepiga hatua sana, imedhibiti, tuseme kama imevishinda timu za taifa nyingi ikiwemo mpaka timu ya taifa kama Uingereza, miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa yanafanya vizuri zamani, lakini kwa sasa Ureno ndiye ambaye amesogea kwenye nafasi zao. Kwa hiyo anaweza akafanya vizuri kwenye haya mashindano, lakini kwenye huu mchezo kutokana na historia yake ya kufanya vizuri kwenye UEFA. Lakini kuna Ghana hapa Afrika tunafahamu kwamba ni wapi ambako mpaka hivi sasa yupo, hata kwenye thamani ya wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani na wanaocheza ligi za nje zimetofautiana. Ghana sasa hivi wana wachezaji ambao wana fedha kubwa sana, wanalipwa fedha kubwa, lakini tunasema kwamba wana generation ambao wameiandaa kwa ajili ya 2022 lakini hata 2026. Kwa hiyo tuseme kwamba haya mashindano yatatoa tafsiri kubwa na yatatoa tafsiri ya nini ambacho kinaendelea kwenye timu zote mbili. Lakini mbali na hilo, kuhusiana na timu ya taifa ya Ghana pamoja na wawakilishi wengine wa Afrika wanne ambao wanaungana kutengeneza timu za taifa tano, ni nani ambaye ana nafasi ya kuelekea ya kufika mbali kwenye haya mashindano ya 2022? Kwangu mimi binafsi nampa Senegal, kwa sababu Senegal kwenye AFCON alifanya vizuri sana. Kumfunga Misri ilitosha kabisa kwangu kuwa sababu ya Senegal ana wakati mzuri zaidi. Ikumbuke kuwa Senegal sasa hivi ana kizazi ambacho hapa Afrika kinafanya vizuri, lakini hata nje ya Afrika mtu kama Mane kuwepo kwenye timu ya taifa ni ishara tosha kwamba kuna kitu ama mentality ya kizazi ambacho kitaenda kucheza kwenye mashindano ya mwaka huu wataingia nayo. Mbali na hilo, Senegal wamekuwa na wachezaji ambao wametapakaa ulimwengu mzima. Unajua kilichowasaidia Ghana kufika mbali mpaka kufika hatua ya kushindana na Ureno 2010 ilikuwa ni kizazi chao. Nimekitamka kizazi kama cha kina Derek Boateng mwaka 2010, akina Asamoah Gyan 2010, sawa. Ilikuwa ni kizazi ambacho kilikuwa kimetapakaa. Mwingine alikuwa anacheza Getafe, alikuwa anacheza Hoffenheim, walikuwa wachezaji ambao wanacheza kwenye timu nyingi hapa duniani. Kwa hiyo tuseme kwamba kile kizazi ndicho kilichowasaidia, na the same to nowadays kwenye timu ya taifa ya Senegal wanafanya vizuri kwa sababu wachezaji wao wametapakaa ulimwengu mzima. Wakati anashiriki AFCON 2021 ambayo imefanyika 2022, Senegal ndio timu pekee ambayo haikuita mchezaji yoyote kutoka Afrika. Yaani wao waliita wachezaji ambao wako wanacheza nje ya bara la Afrika na wakatosha, wakatengeneza kikosi kikaenda kushiriki mashindano ya AFCON na mwisho wa siku wakachukua kombe la AFCON. Kwa hiyo tuseme kwamba Senegal mimi nampa nafasi kubwa sana ya kufika mbali kwenye haya mashindano kwa sababu ndio timu pekee ambayo naona ina vijana wengi wazuri na ina vijana ambao wanatafuta future zao. Kwa hiyo tuseme kwamba hapa Afrika nafasi ipo kubwa, lakini kwangu mimi binafsi ukiniambia ni nani, ni Senegal. Lakini mwingine labda naweza nikawa nimempa nafasi ya haraka pengine ni Ghana. Ghana kutokana na historia yake na namna ambavyo ni mshindani wa muda mrefu hapa Afrika. Kulingana na kushindani wake kwenye AFCON, amekuwa ni timu ambayo imeshiriki mara tano takriban, ukiondoa Misri ambayo imeshiriki mara nyingi, lakini inayofuata ni Ghana. Kwa hiyo Ghana ana historia kubwa na mpira wa Afrika, ana historia kubwa na ujenzi wa kikosi cha timu ya taifa kwenye mashindano mbalimbali. Kwangu mimi binafsi ana qualify kushika nafasi ya pili ambayo ukimuondoa Senegal anaweza akatubeba pia Ghana. Kwa hiyo kwenye namna ambavyo na tafsiri hizo zote mbili inaweza ikawa kwa namna hiyo.
Wakati huu tukiwa tunaichungulia Mei, mwezi wa 5 kama hivi, nikwambie tu kwamba mimi naitwa Clement Robert, hii hapa ni UniSoka ya Sauti Digital peke yake. Wakati unafika katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania campus ya Mwanza, utakutana na kozi nyingi ambazo wanataaluma mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kupata ujuzi ili kesho na kesho kutwa waendelee kulijenga jiji la Mungu, waendelee kuijenga Tanzania moja, tuitengeneze Afrika na dunia kwa ujumla. Katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino campus ya Mwanza kuna kozi inaitwa shahada ya mawasiliano ya umma, lakini pia kuna kozi nyingine ambazo zinafanana, yenyewe pia inaitwa shahada ya mahusiano ya umma. Kozi hizi mbili huwa wanafanya mafunzo kwa vitendo, kwa maana ya kujifunza namna ambavyo wakienda kufanya kazi katika siku za baadaye watafanyaje. Shahada ya mawasiliano ya umma, shahada ya mahusiano ya umma na masoko, wanatumia redio ya chuo hiki ambayo ndio redio pekee katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania campus ya Mwanza. Radio Sauti FM naizungumzia, ambayo inapatikana sehemu zote maeneo ya kanda ya Ziwa. Ukiwa Bukoba pale unaisikia, ukiwa Shinyanga pale unaisikia, ukiwa Mwanza vile vile unaisikia Radio Sauti FM kupitia 96.1 Radio Sauti FM. Na hapa ambako niko kwa hivi sasa, unaweza ukashangaa niko wapi? Mbona kuna muonekano mzuri hivi, amazing nyumba, miti miti na nini na nini.
Niko juu kabisa kwenye kilele ambako huku ndiko inapatikana minara ya Radio Sauti FM, ambako huku ndiko inafanya mimi na wewe tunasikilizana kupitia 96.1 Radio Sauti FM. Huku ndiko ambako kunafanya wewe unaisikiliza Sura ya Dunia. Huku ndiko ambako unafanya unasikiliza habari zetu za saa 3, saa 10, saa 3 usiku, saa 5 usiku, muhtasari ambao unasikia pia saa 6, saa 9 na kadhalika. Leo kwenye UniSoka tumezungumzia timu ya taifa ya Ghana inakwenda kukutana tena na Uruguay, lakini katika kundi hilo hilo kuna Korea Kusini, kuna Ureno pia. Mitazamo ya wanafunzi ilikuwa ni hipi? Walikuwa wanazungumziaje? Je, Ghana ataweza kulipiza kisasi kwa Uruguay kwa kile ambacho kilitokea kwa Madiba? Lakini pia ukiachana na hiko, mchambuzi wa masuala ya soka kutoka dawati la michezo la Radio Sauti FM Renard Mahoka naye pia ametoa maoni yake, ni vipi anatazama kundi hili katika michuano ya kombe la dunia Qatar mwaka huu hapa wa 2022. Mimi naitwa Clement Robert, nilifurahi sana, nimefurahi sana na nitaendelea kufurahi kama leo na siku zingine. Utaendelea kubaki kupitia Sauti Digital, utaitafuta UniSoka popote pale ulipo, utaichungulia huku, utaichungulia huku, alafu maudhui mazuri ya kimichezo hususan mpira wa miguu yanaendelea kufikia popote pale ulipo. Tangu mwanzo mpaka hivi sasa, mimi nashukuru sana kwa kuwa nami sanjari, lakini pia shukrani za dhati ziwaendee wote waliofanikisha kipindi hiki cha UniSoka, lakini pia kameramani wangu ambaye ananifanya naonekana vizuri, maudhui yangu nayoyaleta yanaonekana vizuri, unayasikia vizuri, unanipata mubashara kabisa kutoka juu milimani Mwanza, Tanzania. Anaitwa Jerome Robert. Baki hapo, mimi na wewe tena mpaka siku nyingine. Fuatilia vipindi vingine na maudhui mbalimbali ambayo yanapandishwa kupitia Sauti Digital na program manager anaitwa Martin Nyoni. Leo nimempa shavu la kutosha. Bye bye.